Kutengeneza wasiwasi wa kumfanya aliyekuwa na wewe aweze kuwa na mashaka na wewe na hatimaye kuanza safari mpya ya mtu ambaye hana mashaka naye. Sasa uwepo wa 4A9 inaliondoa hilo na kumfanya mtu awe huru na aendelee kuwa na mwingine katika safari yake ya maisha. Tuna kila sababu ya kujivunia 4A9, tuna kila sababu ya kuwaambia Watanzania wenzetu na wasiokuwa Tanzania tuna suluhisho la kutosha. Tunajua lazima tutapigwa mawe, lakini kwetu ni jambo jema, kwa sababu ukiwa na neema lazima utashambuliwa. Lakini vipi wewe una neema ushambuliwe? Lakini vizuri ni vitu viwili tu, hoja kwa hoja, tafiti kwa tafiti. Unapomshambulia mtu kwa hoja, mimi napenda zaidi, kwa sababu itanipa nafasi ya kuchunguza na kujipima uwezo wangu wa kutengeneza hoja ukoje, hoja iliyokuja ina nguvu gani, ina udhaifu gani. Tafiti yangu ukiipima kwa tafiti, nitaona umetumia njia gani ili nijisahihishe vizuri. Lakini maneno ya usutwa na kuropoka hayasaidii chochote na wala hayatukwamishi na wala hayatufanyi tufike tushindwe kuendelea na safari yetu, kwa sababu tunajua mtu tamamu hutengeneza hoja madhubuti, kwa sababu hoja hujibiwa kwa hoja. Comrade aliwahi kutuhadisia wakati akiwaapisha watu wanaokwenda kusimamia katiba, wakati mchakato wa katiba mpya, wakati anawaapisha wale waliopewa jukumu hilo, aliwahi kutueleza jambo moja muhimu sana, na nukuu, Kaluta alimfuata Mwalimu Nyerere akamwambia, nimekuja tujadiliane, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Haya ni maneno nayatoa kwa comrade wetu ambaye alifanya jambo muhimu ndani ya taifa letu kwa kipindi chake. Mwalimu Nyerere akakasirika. Kaluta akamwambia, sikuja kutafuta ugomvi, nilikuja tujadiliane. Kama wewe umeshindwa kujadiliana, basi mimi naondoka zangu. Zilitumika lugha hizo. Lakini kwa sababu mwalimu alikuwa na akili yenye kukua, akasema, nilifanya kosa, nilitakiwa nisihadhibike, nilitakiwa nitafute hoja madhubuti ili kukabiliana na Kaluta. Kwa hiyo watu wanaokosa hoja madhubuti hukimbilia kusema vitu vya hovyo, oh, haijafanyiwa sayansi ya kitafiti nini, sayansi ya haijafanywa tafiti ya kisayansi kwa muda mrefu, haijakaa muda mrefu. Hizi sio hoja. Kama mnaweza kutengeneza hoja, tukae kwa hoja, hoja kwa hoja, ili tuweze kuleta tija ndani ya taifa letu. Hatuwezi kuwa na taifa lenye miaka 50, miaka 60. Kila ugonjwa unaokuja tutegemee msaada kutoka nje. Maana yake wao wakikosa, sisi tutashindwa kuwahudumia watu wetu kwa sababu hatuna ufumbuzi huo. Tuna wataalamu kazi yao kurekebisha kile kilichokuwa tumeletewa, si kutengeneza. Maana yake hatujawa na wataalamu wa kutosha. Wataalamu wa kutosha, linapotokea jambo wanajifungia ndani, wanatoka na suluhisho la kulifanya taifa lao kuwa huru na kuwa haki katika swala yote muhimu katika safari ya maisha yao. Lakini ukiwa na wasomi kazi yao propaganda na hazina kichwa wala miguu, maana yake tuna changamoto kubwa katika safari ya maisha, kuwa bado tuna changamoto. Mimi ni